Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa mtandao tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Leo tarehe 1 mwezi wa 3, leo ndo siku ambayo ni siku ambayo rasmi naibu waziri Mheshimiwa Mwana FA anaanza rasmi kufanya kazi. Na Mwijaku hapa anakuambia kwamba faili la kwanza au kesi ya kwanza ambayo anaanza nayo Mwijaku ana mambo. Kesi ya kwanza anaanza kushughulika na kesi ya Harmonize ambayo aliweza kulalamika siku ya juzi akisema kwamba kampuni ya Wasafi lakini na kampuni ya mziki ambayo wote hao wanahusika kuchukua pesa zake zote ambazo ni kwa miaka 3 sasa anapambana, anafanya kazi, pesa zote zinapitia au zinaenda kwenye mifuko ya washikaji hawa, Mziki Company lakini pamoja na kampuni ya Wasafi ndio wanachukua pesa zake. Sasa Mwijaku bana ameweza kuposti picha ya Mheshimiwa Mwana FA kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba anawakumbusha watu wote waweze kujua kwamba jamani, tarehe 1 ndio siku rasmi ambayo Mheshimiwa naibu waziri Mwana FA anaenda kukabidhiwa rasmi ofisi. Alikabidhiwa siku ya juzi, lakini anaanza kufanya kazi. Anaanza kufanya kazi rasmi leo tarehe 1 mwezi wa 3. Kwa kweli siku zinakimbia kweli kweli. Imeshafika mwezi wa 3 hapa tunaenda, hii ni robo ya mwaka. Robo ya mwaka tayari tumeianza. Sasa Mwijaku ameposti picha Mwana FA na kusema kwamba niwakumbushe tu wale maharamia. Niwakumbushe wale maharamia wanyonyaji wa wasanii. Mheshimiwa Mwana FA anaanza kazi leo, atakuwepo ofisini na faili ambalo ataanza nalo ni kesi ya Harmonize. Waambieni wanyonyaji huku mambo ni bulbul. Mheshimiwa naibu waziri ofisini leo, mambo ni moto. Sasa endeleeni kunyonya haki za watu, mnaenda kukutana nacho leo. Wasema kwani kabla ya FA kulikuwa hakuna naibu waziri au kiki tu jamani, kipala ngwindu wewe. Mwanzoni alikuwepo waziri, kwani alikuwa ameshindwa kushughulikia hilo tatizo. Sasa kwa Mwijaku ndo nimeshangaa na wewe huna akili. Sasa kwani mwanzoni hakukuwepo na waziri? Walimfanyaje mwanzo, walimfanyaje Diamond? Kama ni kumpeleka mahakamani, angekuwa amepeleka toka mwanzo. Kwani Mwana FA yeye atakuwa ndo nani? Atakuwa ndo kiongozi wa kwanza? Wasema acha shobo, yani unashoboka sana alafu mama hana hata mpango na wewe, unahangaika mno. Wasema kwa hiyo hela ya Harmonize ndio anasomesha watoto wa Tifa. Wasema Harmonize hana hela na ndio maana akaanza kutafuta huruma kwa watu. Hapo ujue ukweli ni kwamba kesi ya Sala inamhusu, ndio maana anapapatika, anazunguka huku na kule aweze kutafuta pa kujificha, lakini ukweli ni kwamba hawezi kupona. Sasa jamani, huyu dawa yake ni kumwunfollow, sitaki hata kumuona, ni mnafiki sana na naanza mimi simtaki kabisa. Wasema kabisa mimi wa pili anaenda kumwunfollow. Huyu ni bwege kweli kweli, ni mjinga hivi, kanikela sana. Yaani analipwa pesa na Diamond lakini bado anamuongelea vibaya. Sasa Mwijaku punguza shobo, mdogo wangu, punguza shobo. Wasema sema bro, sisi Waha watu wa Kigoma unatuwakilisha vizuri kweli kweli. Wasema wote nyie mnahitaji msaada pamoja na huyu unayemtetea. Wasema huyu Mwana FA ni wizara yote combined ni sawa na jina tu la Diamond, takataka. Diamond ni very big. Jamani. Hiyo ni serikali jamani. Sasa Diamond ulinganishe na uongozi na wizara nzima kweli. Wasema kwa hiyo Diamond ni mkubwa kuliko serikali. Uyasema kwamba ndio hapo sasa jamani, unaongea ujinga tu. Diamond hawezi kalingana na serikali, wewe ni zero brain kabisa. Kwa sababu Diamond cheo chake kwenye nchi hii ni zaidi ya huyo naibu waziri wako. Si unaelewa? Aisee, watu na mambo, timu Wasafi wanajikuta wenyewe sijui Diamond ni waziri si wa nini, si waziri wa mambo ya ndani. Wasema live kabisa Diamond ni mkubwa. Diamond ana cheo gani jamani kwenye nchi hii? Jamani ana cheo gani kwenye hii nchi ya Tanzania ambayo sisi hatukijui? Anasema kaulize rais, Diamond haguswi na yeyote kwa lolote lile. Huyu ni alama ya taifa. Hawezi kuguswa na mtu yeyote. Sasa mnafikiria kwa kutumia makalio eti Diamond haguswi. Kama haguswi mbona TRA walienda kufungia akaunti zake za benki? Wasema alikuwa anafanya biashara zake bila kulipa kodi. Mbona alikuwa analalamika kwenye media kwamba TRA wanamvamia?
ofisini kwake. Angekuwa na cheo angeenda kulalamika ovyo na kuongea kijinga kijinga. Diamond hana kitu chochote, akiamua kuchukuliwa sheria anachukuliwa tu na anawekwa ndani. Hebu acheni kujifariji nyewe wajinga msiojua chochote. Kaeni kwa kutulia, kaeni kimya kabisa. Unasema kwamba ungekuwa unasoma comment ungeelewa kwa nini watu wanakuona zilo. Hata serikali ya mama inajua wewe hata kitongoji huwezi kukupata wala kukiongoza. Akili zako haziko sawa. Unasema kwamba wewe mwisho utaolewa kila kitu, unajifanya kimbelembele tu. Wasema acha kumpangia mteule wa rais, atafanya kazi kwa misingi ya haki na weledi na nidhamu, ila sio kufuata upepo wa kisulisuli. Mbona ulikuwa kimya? Kwani ulipokuwa chawa haukujua hilo? Kwamba ipo siku mheshimiwa anaweza kupata nafasi. Wanasema sasa atafanya nini? Walishindwa hao waliopita miaka 7. Yeye atafanya nini? Ajichanganye, apotezwe na yeye aanze kulialia. WCB ni kubwa mno. WCB ni taasisi kubwa kuliko hivi jamani, wale mashabiki wa WCB wanajikutaje kwanza? Wasema mpuzi wewe, akili finyu sana za makalioni, eti atafanya nini? Hicho kikundi cha wahuni tu. Sasa wamewashindwa. Kuna msanii gani wa Wasafi useme hata level ya Rema au Temzi anaweza kumfikia? Nyie mnaongea tu mambo ya kijinga kwamba Diamond ni mkubwa kuliko serikali. Hivi nyie mashabiki wa Wasafi mnakuwa na akili za kijinga eh? Wasi kwamba naona hapa natukanana. Wasema bro, kuna muda jikaze kama mwanaume basi, unapoelekea kubaya, ipo siku utapelekewa moto na wanaume wenzako. Wasema asante sana Mwijaku mbwa. Wanatajirika kwa pesa za Konde Boy. Waache sasa waone sasa cha moto kinawawakia. Kwa pumbafu wewe, anzisha lebo yako uone ugumu wa kuwekeza pesa kwa mtu wasiokuwa na shukrani. Mjinga wewe, acha kuongeaongea tu ujinga usiokuwa na maana. Kwa sababu Mwana FA ana tabu, maana kucha kupangia majukumu ya kufanya wanaume wazima, wivu mtupu. Yaani nyie hata ubalozi wa nyumba 10 hamjapewa. Mnamng'ang'aniza Mwana FA ndo afanye shida zenu, awatetee nyie, kijinga hawezi. Sema ukiwa kama secretary wa Mwana FA kwa kauli hii ya kichawi au ukiwa kama nani, sijawahi kuwa shabiki ya Nchumali, ila kwa kauli hii si busara wala hekima hata kidogo. Hata kama ni chuki, si kwa level hii. Kumbe ndo maana fundi Manyumba alisema kabisa wewe hufai, huna hekima, huna utu. Mara nyingi sana unapenda kuwatakia watu mabaya. Nimekuamini sa leo wewe una chuki sana. Kwa sababu Mwijaku, waziri sio mahakama, na akijihusisha na hilo kesi tutamuona wahovyo sana. Wakati mdogo wako alikuwa anavuta bangi na kuharibu pesa kwa mademu. Sasa hivi ameishiwa pesa, ameanza kulalamika, oh, mambo ni magumu. Ajitathmini, ajichunguze mara mbili mbili kabla mambo hayajawa mabaya zaidi kuliko hapo. Awe makini sana.